Ujumla yote hayo yote ni nini? Mashindano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba niseme kuna shindano moja la msingi sana katika mashindano yote tunapaswa kulifahamu. Amen. Shindano hili tunaita ni shindano la kiimani juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muktadha wa Biblia kwenye context hii ya Waebrania 12, Biblia inazungumza mashindano kuhusu masuala mazima ya kiimani juu ya Mungu. Amen. Lakini kwenye mashindano hayo ya kiimani juu ya Mungu kuna shindano la awali la mtu kufanyika mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwenye hii Yohana 1:12, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Wana wa Mungu. Sasa nalo ni shindano kumpokea Yesu, manake kuna kitu lazima ukiacha usikipokee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika shindano hili Biblia imetoa angalizo kwamba tuweke mizigo yote mizito. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachezaji hawa ukiwauliza wamefanya mazoezi, wamepunguza usingizi, wamefanya nini ili yote kufanya nini? Kuweza kushindana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Otherwise hapa wasingejiandaa kwa mashindano haya, wasingejiandaa kupunguza mizigo. Si mnaona hapa hamna mwenye vitambi, si ndio eh? Si ndio jamani? Kwa nini wameamua kupunguza baadhi ya mizigo ili waweze kushindana? The same way kwenye mambo ya kiroho pia, au kwenye mambo ya kiimani, kuna mizigo tunapaswa kuipunguza ili kuwa wana wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, vijana wenzangu. Na mzigo wa kwanza wa kupunguza ni nini? Ni nini? Ni nini?
Dhambi.
Ndugu zangu wa mipango, vijana wenzangu, na sisi wote tuliopo hapa, ni wasi katika jina la Bwana Yesu Kristo, tuupunguze na tuuondoe. Biblia inasema tuweke kando, tuutupe kando huu mzigo unaoitwa nini? Dhambi. Kwa kufanya nini? Kwa kumpa Yesu maisha yetu na kuishi katika maisha matakatifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na hayo ndio mashindano ya msingi katika masuala mazima ya kiimani. Haya mengine yote yaendelee tu, ya reli ya kufukuza jogoo, kichwa cha mjusi, yote yaendelee, lakini mashindano dhahiri, mashindano halisi ya kumsaidia mwanadamu ni yale mashindano ya nini? Ya kiimani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.